Asifiwe. Asalamu alaikum. Wow. Mnajisikiaje ndugu wapendwa waumini wa umma wa Kiislamu pamoja na Wakristo kukutana pamoja? Mnajisikiaje? Na hii inatuashiria kwamba tutakaa pamoja mbinguni. Yaani tutakaa bega kwa bega tukiimba, tukishangilia bila utengano tena. Au mnasemaje? Na napenda kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu kwamba sisi Wakristo wa Adventista wa Sabato tuna moyo mweupe kuanzia ndani nje, tunawakaribisha. Na mjisikie amani na furaha kwamba mko kama mnavyoabudu kwenye madhehebu yenu. Lakini pia mimi naitwa Mchungaji Cleopa Martin Jimola, mwenyeji wenu, yeye mchungaji mwenyeji hapa. Na kanisa la Waadventista wa Sabato lina utaratibu. Kwa hiyo hili eneo linaitwa mtaa, ambapo sehemu zingine ukienda kwa Roman Catholic wanaita parokia. Kwa hiyo hii ni eneo center ya kanisa la Waadventista wa Sabato, tunaita mtaa wa Ukonga. Tuna waumini kwa hapa ambao wanaanzia kuanzia 3,000 na kuendelea, ndio wanaoabudu mahali hapa. Nami napenda kumkaribisha sasa kiongozi wa jimbo. Ana ukitoka katika mtaa unaenda kwenye jimbo, kiongozi ambaye tunaita mkurugenzi, yeye anaitwa Sadikieli Shehemba. Naomba nimkaribishe, atatuongoza kumkaribisha sasa kiongozi atakayetutambulishia wageni ambao wamefuatana nao. Pastor, huyu ni mchungaji Pastor Sadikieli Shehemba anakuja kututambulishia mgeni mwingine. Karibu. Okay, asante. Na kuna jambo moja kama mwenyeji nimesahau kulieleza. Maliwato ni upande wa mkono wangu wa kushoto, lile jengo kule. Ukifika kule kuna maelezo. Mkono wa kushoto ni wanaume na mkono wa kulia ni jinsi ya kike. Mungu awabariki.
Wote tulioko hapa ukumbini, assalamu alaikum. Nashukuru sana. Kabla ya kutoa utambulisho niseme maneno haya sentensi chache. Dini zetu zitufanye kuwa ndugu zaidi, zituongoze kushirikiana zaidi, zitusaidie kuishi kwa amani kama Watanzania, zitusaidie kudumisha na kulinda amani yetu, ili hata kile ambacho tunakifundisha kwenye misikiti na makanisa kiwasaidie watu wengine na sisi pia basi kufika kule ambako tunatarajia kufika, ambako kuna amani ya milele. Sasa naomba nitoe utambulisho ufuatao wa jumla. Ninaomba niwatambulishe waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambao wamefika hapa. Naomba pale walipo wasimame. Basi nipungieni mkono. Asanteni, karibuni sana. Miongoni mwao kuna wazee wa kanisa pia, naomba wasimame. Asante, asante, asante sana. Lakini miongoni mwao pia kuna wachungaji. Wachungaji wote pale mlipo naomba msimame. Asante, asante, wametawanyika namna hiyo, karibuni sana. Naomba pia nitambulishe Wakristo wa madhehebu mengine pale walipo, wanyoshe mikono kama wapo, nyosha mkono na usimame. Hebu simameni, simameni kabisa Wakristo wa madhehebu mengine. Asanteni sana, karibuni sana. Lakini pia nitambulishe kikosi maalum cha wahadhiri wetu ambao wengine wako hapa mbele, wengine wako miongoni mwetu hupo. Ninaomba wasimame. Naomba wasimame. Asante. Basi mnaweza mkakaa. Wanaongozwa na Mchungaji Dominic Mapima, naomba yeye asimame pia. Huyu ndio kiongozi wa anayesimamia hadhara hii. Lakini pia kuna vyombo vya habari viko miongoni mwetu hapa. Kuna Hope Channel, wale wa Hope Channel pale walipo wanyoshe mkono, asante. Lakini pia kuna Morning Star Radio.
TV za kanisa hizo, asante sana. Lakini kuna gazeti la Sauti Kuu, asante. Kuna Segerea YouTube channel pale walipo pia, punge mkono, wako pale wanafanya kazi yao, wamekaa vizuri. Lakini kuna vyombo vya habari vya kitaifa TBC. TBC wako hapo TBC, lakini kuna Star TV. Asante. Vyombo vingine vya habari vya kanisa, basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba niokoe muda na kuishia hapo. Sasa namtambulisha mtu wa muhimu sana katika mkutano wetu huu, ni Mchungaji Herbert Ignas Nziku. Yeye ni mratibu wa mahusiano kati ya Waadventista wa Sabato na Waislamu katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Na hata hiki ambacho tunafanya hapa ndiye anayekiratibu katika jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania. Ninaomba mchungaji uje hapa mbele basi uweze kusalimia umma huu, lakini pia na kufanya ile sehemu yako. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wow. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Waislamu wote tupungiane mkono. Shusha. Wakristo wa Adventista wa Sabato na Wakristo wengine tupungiane mkono. Kuna kitu kimoja kimetokea hapa ambacho sio. Mumeshatengana tayari. Kwa nini msikae pamoja? Ni changamoto, nimewapa changamoto tu kabla ya kuendelea. Bwana asifiwe. Itakiwa tufanye nini? Tungekaa pamoja. Lakini basi nadhani kadri tutakavyokuwa tunaendelea, hayo yote yataendelea kuongelewa. Na mshukuru Mungu kupata nafasi hii kusimama mbele yenu katika asubuhi ya leo. Kama alivyoeleza mtangulizi wangu, mimi naitwa Mchungaji Herbert Ignas Nziku, ni mratibu wa kitengo kinachohusisha uhusiano kati ya Waadventista wa Sabato na Waislamu ambacho ni cha kanisa la Waadventista wa Sabato. Kitengo hiki kipo katika ngazi zote za kanisa letu, tangu makao makuu kule Amerika, na katika ngazi zote tuna kitengo hiki na tuna waratibu ambao tunafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuwa na ushirikiano na uhusiano kati ya Waadventista wa Sabato na Waislamu. Na tukio hili la leo ni miongoni mwa michakato inayohanikizwa na kitengo hicho. Kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki wote kwa kuweza kufika hapa ili tuweze kujenga madaraja na uhusiano. Natambua kwamba kuna watu wengi tuliofika hapa ambao ni viongozi katika umma wote, pande zote mbili, Wakristo na Waislamu. Natambua uwepo wenu. Najua kuna mashehe wako hapa, kuna waumini, kuna maustadhi wengi, kuna wahadhiri, naona kikosi kiko hapa na kuna wahadhiri wengine upande huu. Wote ninatambua uwepo wenu. Lakini baada ya hapo, ningependa sasa niseme kitu kimoja katika umma huu. Ilikuwa tuwe na mgeni rasmi, mkuu wa wilaya yetu ya Ilala ambaye anaitwa Ndugu Ludigija. Hajafanikiwa kufika, amepata dharura, amepigiwa simu na mkuu wa mkoa majira haya ili awahi hapo Mnazi Mmoja, na nafikiri kuna shughuli. Kwa hiyo kati yetu yuko mwenyekiti wa serikali za mitaa ambaye nitamtambulisha, na tunaye pia mwakilishi wa OCD wa wilaya ya kipolisi ya Ukonga, Inspector Kelvin Gumbo, naomba usimame. Huyu ndiye kiongozi wetu wa usalama katika eneo hili. Bwana asifiwe. Allahu Akbar. Takbir. Mambo ndio yanaenda hivyo.
Ni kuweza kwa wahubiri wetu kutumia polite language, lugha ya kuvutia, na tutoe maneno ya vijembe Tutoe maneno ya kuattack, kushambulia. Tukitumia busara na hekima nzuri, naamini kabisa kwamba mjadala wetu katika siku ya leo utakwenda vizuri kabisa. Lingine ambalo nimesisitizwa ni kwamba hatutokuwa na ile conclusion kwamba bwana fulani wameshinda, fulani wameshindwa. Hatushindani, tunafundishana. Ukweli wewe ambaye unasikiliza utajua kwamba hapa swali limeulizwa katika mjadala huu limejibika au halijajibika. Kila mmoja katika sisi ana akili timamu. Kwa hiyo tukayahadhiri. Na tahadhari nyingine ni kwamba tusizunguke zunguke katika maeneo mengine yasiyohusika. Eneo letu ambalo tumepewa ni katika maeneo haya tuliyokuwepo hapa. Kwa hiyo mtu mwingine asije akawa na randaranda akakutwa yuko nyuma ya kanisa, utakuwa unatafuta tabu na walinzi. Eneo letu ni hili, pakizidi sana ni sehemu ya chakula, sana ni kule upande wa kushoto kule kwenda kufanya mambo mengine, lakini ya maeneo mengine tusizunguke zunguke, tubaki hapa. Kwa hiyo napenda kumkaribisha mwenyekiti mwenza kwa ajili ya utaratibu, kama kuna ratiba nyingine imaliziwe ili moja kwa moja tuweze kuianza ratiba inshallah.
Asante mwenyekiti mwenza kwa utaratibu huo. Naomba niseme yafuatayo. Tutakuwa na maombi baada ya mimi kumaliza, lakini ni ruhusu tu wale viongozi wa serikali kama wana majukumu mengine, maombi tutayafanya, na baada ya hapo tutatoa utaratibu mwingine. Lakini naomba niseme hili, naomba nisisitize mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni usafi. Eneo letu hili liko safi. Kwa hiyo niombe, hata utakapokunywa maji, utakapofanya chochote, hakikisha usafi, maana usafi ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie hilo. Lakini pia vile ambavyo kama alivyosema mwenyekiti mwenza, lazima wote tukae katika eneo husika. Na kule kurada ya mikutano hii, naomba nisisitize hapa, hatutasimama kumsilimisha mtu wala kumbatiza mtu. Kwa hiyo hatutakuwa na nafasi ya mtu kuja hapa anasema ninataka nibatizwe maana nimeamini. Utakutana na viongozi wa upande wa Ukristo, watakueleza utaratibu, watakwenda kukubatiza wakati ukifika. Utakaposema ya kwamba mimi nimetaka, nimekubali, nataka nisilimu, baada ya mikutano, sio wakati huu, utawaona hawa viongozi watakusilimisha huko kwenye watakapokuwa wamepanga wao. Hapa hatutakuwa na utaratibu wa aina yoyote wa kusema nimesilimu nataka nibadili, nimesilimu nataka nibatizwe. Hilo halitakuwepo katika mjadala wetu. Naomba nieleweke hivyo. Baada ya hapo nimkaribishe Pastor Nziku kwa ajili ya maombi maalum ya kitaifa, lakini kwa ajili ya kufungua mikutano hii rasmi kwa maombi, maana sisi Waadventista katika maombi. Hivyo tunakwenda kwenye maombi kwa ajili ya kufungua mikutano yetu rasmi. Karibu mchungaji.
Namshukuru Mungu tena kupata nafasi hii kusimama mbele yenu kama ilivyo azma ya kongamano letu hili, pamoja na mijadala ya amani inayohusu imani zetu. Tumependa tutumie nafasi hii kwa ajili ya maombi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunakabiliwa na mambo mengi ambayo kama waumini tunayemwamini Mungu tuna imani kwamba tunapopeleka sala zetu na dua zetu kwake anajibu maombi yetu. Kwa hiyo kabla hatujaomba, tutakuwa na wawakilishi wawili katika maombi haya.
Upande wa Waadventista wa Sabato tutawakilishwa na mchungaji Eldad Matenga ambaye yupo kati yetu, atakuja wakati tutakapofika. Na upande wa Waislamu Amir Rajabu ataniambia mwakilishi ni nani muda utakapofika. Lakini kabla hatujaanza programu ya maombi, ningependa tusome aya mbili kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati katika Biblia, Agano la Kale, Mambo ya Nyakati sura ya 7, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7, ili aya hiyo iweze kutoa mwelekeo wetu wa maombi. Biblia inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Takbir! Bwana asifiwe. Ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu kwamba watu wowote wanaoitwa kwa jina lake, na sisi wote ni umma wa imani huu, tunamwamini Mungu, tunaitwa kwa jina lake. Ikiwa namba moja, watajinyenyekesha. Unyenyekevu ndio jambo la kwanza. Na rafiki yangu mmoja, mzee mmoja wa Kiislamu kule Njombe, natoka kule Njombe, aliwahi kuniambia zamani, Uislamu ni unyenyekevu. Uislamu ni unyenyekevu. Na Wakristo vitabu vyetu vinatufundisha unyenyekevu. Na anasema tunatakiwa tunyenyekee na kuomba. Unapoomba huombi kwa kujigamba, unaomba kwa unyenyekevu kwamba wewe ni mwanadamu, wewe ni kiumbe, wewe huna uwezo wa jambo lolote isipokuwa yeye ndiye mwenye uwezo wa kufanya mambo yote, ili waweze kuwa na hekima hata katika kututunza na kutulinda. Maana wakati
Wetu, kisha tuingie katika utaratibu wetu.
Asante. Kwa sasa tuwaruhusu viongozi wa serikali kama wana majukumu mengine. Kwanza tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Kama mtakuwa na majukumu mengine basi ruksa kuondoka, lakini kiona bado mnahitaji kuwa nasi hakuna shida. Ni vile ambavyo mtaamua, tunawapa uhuru wa kuamua kile mnachohitaji kwa sasa. Mungu awabariki sana. Sasa tunakwenda moja kwa moja katika lile jambo letu. Bwana Yesu asifiwe.